Leo tumehitimisha fainali ya BSS msimu wa 15. Ilikuwa safari ndefu sana, tumeenda Kenya, Uganda, Congo, lakini final Moze Luka ndio mshindi wetu. So far Master, safari nzima BSS kwa msimu wa 15 unaizungumziaje?
Well, naomba nimsifu Madam Rita kwa sababu hamna platform kama hii East Africa nzima ambayo imeshawahi kufanyika zaidi ya, kwa sababu kuna ambayo ilikuwepo Kenya walishia misimu 6, so 6 years. So Madam Rita yuko mwaka wa 15 na akaweza kwenda East Africa nzima. So respect to Rita. Unajua inamaanisha kibiashara alithubutu na amefana, ndio maana tuko hapa mpaka kwenye finali. So mtazamo wangu mimi, respect to Rita.
Mimi kiukweli niwapongeze sana, nimekuwa nikifuatilia tangu imeanza mpaka leo tumeihitimisha. Moze na Salu ni miongoni mwa washiriki ambao walikuwa wanachuana kwelikweli, wana mashabiki wengi kwelikweli. Ilikuwa ngumu kiasi gani kwa upande wa majaji kuweza kumfanya Moze kuwa mshindi? Yaani humu ndani ilikuwa tuelewi inakuwaje?
I don't know. Itabidi waulize majaji hao wengine. Yeah, kwa sababu kwangu mimi kati ya Moze na Salu ilikuwa very close. Mi najua kura yangu ilikuwa wapi na sitaki kuongelea, lakini itabidi waongee na majaji wengine wakuambie zaidi kitu ambacho kilitokea.
Nilipenda pia alivyomtransform Grace kutoka Mwanza. Alikuwa akiimba sana gospel, lakini ukawa unamshauri kuweza kuswitch na kubadilika.
No, no, mimi nilikuwa si mshauri ya switch. Watu wa gospel watakiwa kuswitch. Yeah, kwa sababu ukiwa unaimba gospel kuna misingi, huwezi kuimba secular music. So whatever Grace did hapa leo, sidhani kama ataruhusiwa kanisani. Kanisa lolote ambalo alikuwepo hatakiwi kuruhusiwa, hatakiwi kuruhusiwa. So I wish her all the best.
Show yake leo umeonaje? Alianza na ngoma ya Chidi Benz kuja na Linex.
I wish ange stick to Grace. Yeah.
Leo Diamond amezungumza kwamba atamchukua Salu na Moze kwenye lebo yake ya Wasafi. Master, hii unaichukuaje? Kwa sababu ni kazi yenu kubwa, mmewapika vijana mpaka msanii kama Diamond amewaona na kusema kwamba wanafaa kwenye lebo yake.
Sasa hapo naomba niwaambie watu wote ambao walikuwa wanasema kila mwaka mna washindi hawafanyi vizuri, nyie ni leo naomba niwaelimishe. Hii ni platform ya kuibua vipaji. It's not a record label. BSS sio record label. Mimi nimefurahi kwamba kuanzia leo mgeni rasmi awe mtu ambaye anatoka kwenye record label, kwa sababu tukishamaliza sisi kazi yetu, mtu ambaye anatakiwa kutupokea ni mtu ambaye anachukua vipaji na kufanya na biashara na hivyo vipaji. So screw all of you ambao mlikuwa mnasema kwamba kila mwaka mnapata washindi hawafanyi vizuri. Man, F all of you. Naomba nirudie tena, F all of you ambayo hamjui hii ni platform ya kuibua vipaji. Ulaya kabla hata hujamaliza finali, record label tayari zinakuja kusema kwamba unamwona yule pale, hata ashinde asishinde, tayari sisi tumeshamchukua. Inabidi hiyo culture, huo utamaduni ndo uanze hapa Bongo. Kwa hiyo leo kumuona Diamond kaja, yani mimi naomba hata uwe msimu wa mwisho nisiitwe tena, because this is the culture I was waiting for, kwamba tukimaliza sisi anatakiwa kukaa pale mtu CEO wa record label anakuja kutumia hii platform kwamba this is where I'm going to take yule pale na yule pale ili niende kufanya nao biashara. So that's what is needed. Lakini kwa mlikuwa mnafikiri kwamba BSS ni record label and you don't even understand the structure. Sawa, platform ya kuibua vipaji, record label Ulaya Record label kama ndio hiyo kaja Nasibu leo amechukua watu wawili. That's how it's done. So I hope next year huo ndo utakuwa ni utaratibu. Kwa ule ushamba, narudia tena, ule ushamba ambao mlikuwa nao, I hope Nasibu mwaka huu ndo kautoa kwamba hawa watu wanaibua vipaji, sisi ambao tuna deal na vipaji tunakuja hapa kuchukua vile vipaji tukafanya nao biashara, just like America's Got Talent nataja kabisa, unaelewa? That's what they do labels kule. So I'm so happy mwaka huu.
Nzuri, nzuri sana. Master, la mwisho kabisa tumalize na hili, ningependa kusikia take yako ni ipi. Juzi kulikuwa na tuzo za Trace Zanzibar kwa mara ya kwanza kabisa kufanyika Tanzania. Yameibuka mengi, wadau mbalimbali wa burudani wamezungumza, wengi hasa wakilenga kwenye muziki wa live. Show ya Marioo watu wameiponda sana, na kila mtu ameongea la kwake kwamba wasanii wajifue kwenye kuimba live na vitu kama hivyo. Master, kwa miaka mingi sana umekuwa ukiwapika vijana hawa BSS kwenye muziki huu wa live. Take yako ni ipi kwenye hili, Master?
Sikiliza, hawa wasanii wetu ambao ni A-list, mimi nimeshaongea sana, sihitaji kuongea tena. Ni wasanii ambao wanafanya vizuri kibiashara, wanatengeneza zaidi ya million dollars. Sawa, nimekubali. But when it comes to live, hawawezi, ni wadhaifu. Ndio maana mimi nimeongea miaka mingi, lakini hapa juzi, alafu kuna siku nilienda BSS, nilienda Kenya, wakaniita, nikamwambia BN siku akiweka stage moja na wasanii wetu sisi A-list atawagalagaza. Wakanitukana, wakanitukana sana matusi hivi. Guess what? What did he do? Kawagalagaza. Because wasanii wetu hawawezi live. Sio wote. Narudia tena, sio wote. Marehemu Ruge, may his soul rest in peace, alikuwa anatafuta vipaji, anawaingiza THT. THT ilikuwa sehemu ambayo wanakuwa wanafundishwa. Hamna msanii ambaye ameshawahi kupita THT hawezi kuimba live. Uko na mimi? Ruge, may his soul rest in peace, arudi tu ili atusaidie, because that's what we need. Kwa sababu hawa wasanii ambao tunao sasa hivi hapa ni janja janja, ni wasanii, ni studio musicians, but they're not live musicians. Ruge alikuwa anapenda kusign wasanii ambao ni live musicians but also studio musicians. That's all. Ndio maana our A-list wetu hawezi kucompete na Barnaba, sio Burna Boy, Wizkid, Davido, Rema, Tems sijui. Those are all live musicians, they can all sing live. Lakini Ruge angekuwepo mpaka leo, wasanii ambao wanatoka THT, guess what? They could all. Ndio maana walivyoboronga hapa Trace, watu wakaanza kusema kwa, lakini Ruby hapa angeweza. You get it? Kwa sababu Ruby ametoka wapi? THT. Wakasema oh, Barnaba. Barnaba katoka wapi? THT. You get it? Watu wakawa wanasema kwamba lakini Alikiba anaweza kumgalagaza BN. Alikiba ni mbanapua. Mko tayari? Msishindanishe wabanapua na waimbaji ambao wanaimba genre ya R&B. Alikiba ni mbanapua, BN ni genre ya R&B. Wabanapua washindanishe na waimbaji kutoka movie za Kihindi. Lakini huwezi wabanapua huwezi kuwashindanisha na waimbaji wa R&B. Nimemaliza.